Allahu Akbar.
Mamia ya wanajamii, viongozi wa dini, vyama vya siasa na serikali visiwani Zanzibar wamejumuika katika kusindikiza mwili wa msanii nguli wa muziki wa taarabu asilia na dumba Makame Faki Makame aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 77 kutokana na vidonda tumbo. Tukiwa nyumbani kwao kijijini Gamba, nyumba ya nyasi, nimezungumza na watoto wa marehemu.
Tumeumbwa na moyo, tunaumia, lakini ndo imebidi ndio ishatokezea, huwe na uwezo wa kulifuta. Tumepokea kadri ya Mungu alivyotupa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba limetokezea, tupo hai, tumemzika baba yetu. Si haba, alhamdulillah, tunashukuru. Na sisi tunaomba tunapokuwa na kizazi chetu kijifikie kutuzika na sisi wazazi wake kiwe kizazi chema vile vile.
Mara ya mwisho nilionana naye siku ya Ijumaa asubuhi, wakati nilikuwa napeleka chai kumpelekea, akanambia nenda zako kazini usichelewe. Ndo tulipoachana. Baada ya kufika kazini nikapigiwa simu kwamba kazidiwa.
الذين سبقونا بالإيمان.
Amin.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.
Hisia na mwonekano wa waliohudhuria mazishi haya yamebeba maana kubwa ya jinsi marehemu alivyokuwa karibu na watu.
Nimeguswa sana na kifo cha marehemu Makame Faki. Makame Faki ni mtunzi mzuri, ni mwimbaji mzuri, ni mtu msikivu, mtu wa maskhara na ni mtu wa watu, na atakumbukwa maisha kwa kuwa ni mtu wa watu, msanii mkubwa, mtu mwenye heshima na kuheshimu kazi yake na kuheshimu wenziwe.
Kwa kweli tumepata pigo kubwa na tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu aweze, la kwanza kabisa amsamehe madhambi yake yote, la pili amuondoshe adhabu za kaburini, adhabu atapokuwa katika maisha yake ya barzakh, pamoja na mfufuo akiwa Muislamu. Lakini kama wizara tumepata pengo kubwa sana, ni watu wadimu hawa kuwapata, hasa ukilinganisha na ulimwengu wa sasa.
Kifo nilivyopokea mimi nimeshtuka na watu wengi wameshtuka. Kifo tumeambiwa kinaweza kutokea wakati wowote, lakini mwenzetu huyu tarehe 12 usiku Januari ile katika sherehe ya mapinduzi ya mwaka 56 katuimbia usiku pale katika hall, tumefurahi sote, tumemwona mzima na afya yake, lakini na Mwenyezi Mungu na jaala zake Mwenyezi Mungu kamchukua.
Iki na pia na walimu niseme kwamba Zanzibar tumepata pigo kubwa sana, kwa sababu ndugu Makame ni mtu alikuwa ana sauti ya tofauti na pia alikuwa anaujua muziki, yani kwa mtu mmoja anabeba karibia fani za watu wangapi, yani unaona. Kwa hiyo niseme kwamba tu ndugu Makame, hili ni pigo kubwa sana kwa muziki, hasa katika tasnia ya muziki ya Zanzibar.
Ni mamia ya wananchi, viongozi wa chama na serikali wamejumuika kwa pamoja kwa huzuni kabisa kumsindikiza katika safari yake ya mwisho marehemu Makame Faki Makame ambaye hatuko naye tena duniani hivi sasa. Alifariki tarehe 18 mwezi wa kwanza 2020. Hatuna la ziada kutoka hapa Gamba, nyuma ya soko. Jina langu ni Masoud Maganga na hii ni KTV.